So Luke brings out, and I major to use Luke today. You can use the other Gospels also, the Matthew, Mark, if they have the narration of this. But understand that as human beings, we have a responsibility. God has given us His Son. Humanity has to glorify Him. God has decided to come and dwell among us. Kazi yako na mimi na wewe ni kumtukuza Mungu, ni kumwambia Bwana amefanya, ni kuappreciate kile Mungu ametenda katika maisha yetu.
Amen. Amen. Amen.
My word for you would be, Mungu asiwe anakufanyia mambo na wewe unanyamaza tu naye.
Amen.
Amekufunulia mambo ya ajabu, wewe unanyamaza naye. Amekuonyesha njia ya kupita, unanyamaza tu naye, ni kama hakufanyi chochote. The shepherds, my thinking, wanajiuliza, who are we? Hata tupewe habari ya muhimu namna hii. Mbona hakupatia wakuu wa serikali? Mbona hakupatia wakuu wa dini? Wakuu wa dini wameachwa pale. Mungu anaenda kuchukua wachungaji, anakuja kuwaonyesha habari za ufalme, habari za siri ya mbinguni, siri ambayo kwa kila mtu inashangaza, inakuwaje? Mfalme amezaliwa hatujui, lakini wao wanajua. Mahali yuko hakuna mwingine anajua, wao wanajua. Wakasema lazima turudi kumshukuru. Tulipewa fursa ya kujua Mwokozi, mfalme. Tulipewa nafasi ya kuwa wa kwanza kumsujudia, kumuona hivi na kumtolea manemane. Tulikuwa wa kwanza, lazima turudi kwa shukrani. Niongee na kanisa leo asubuhi. Usifanye mambo kuwa ya kawaida and you take things for granted. Imagine wangapi hawakufunuliwa kwamba aliyezaliwa ni Mwokozi. Ni wangapi hawajui mpaka hata leo ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Wangapi hata hawajaelewa ya kwamba ni Mungu mwenyewe aliyeshuka kwa mwili ya mwanadamu, muumbaji aliyezaliwa. Hawajui. Lakini wewe Bwana amekupa fursa ya kujua mambo haya. May God cause you to reflect on it and never keep quiet. Eat well, enjoy, celebrate, and in your mind continue to remind God, thank you for honoring me with an opportunity to know, opportunity to worship you. Kwamba watu waliokuja kumuona aliyezaliwa, kumbe wanaangalia Mungu mwenyewe, wanaangalia muumbaji akiwa kwa umbo na mfano wa mwanadamu, mtoto mdogo. Kumbe ni yeye aliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. John 1:1. Asante Mungu kunipa fursa kujua ya kwamba ninayemsherehekea, pasipo yeye hakuna kitu kilichoumbwa kiliumbwa, including me, including anything that I have. Decide today to respond. So I've shared with you this morning, never downplay Christmas, because number one, God is born as a child. God was made flesh. Number two, because Christmas is carrying the mission of salvation. We've also said you can never downplay Christmas because God has allowed heaven to invade the earth. And we have finally said and concluded by humanity must respond. Now that God has done this, mwanadamu aitikie.
Aje kwa kurudi kwa shukurani. Come glorify, come praise him. Njoo. Kuna hiyo wimbo, sijui kama najua mnaijua, sijui kama mna. Njooni tumwabudu, njooni tumwabudu, njooni tumwabudu Mwokozi. Go ahead. Do him. Oh, come,